Simba akifunga goli 5 akanijibu. Naomba wakoro, timu mbovu, timu ambayo Shabalala na vidonda vya tumbo, mtaponiona msiniogope, msiniogope, wachukue msumari. Huo msumari wameweka kwenye sikio ya moto. Hebu rudia hapo tena, Baba Rabiat. Simba kesho ikifunga goli 5 kama sio moja, naomba achukue msumari, huo msumari uweke kwenye moto. No, nabadilisha hadi hapa. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, nasema hivi, Simba kesho ikifunga goli 5 ikanijibu kama itafunga moja, naomba shabiki wa Simba wachukue kale kamtungi karefu kadogo kale wakawashe, walifua nguo zote, walipige mtama nikakalie, wachukue kiberiti wawashe, kifanya shwa ngoma kalio. Na serikali yetu ndio tuletea amani Tanzania, tuna amani ya kutosha, vibaka hakuna. Ikisikia taarifa ifungie kesho iweze kurudisha tano.
Hapana, sijapoa, sijapoa. Niwaambie kabisa ukweli kwamba huyu ndio mgonjwa. Mimi nazungumza malaika wa Simba. Sawa, kesho Simba Sports Club kwanza tunashinda sio chini ya goli 8. Na uje Kiswahili tunashinda sio chini ya goli 8. Na niwaambie kabisa, niwahakikishie, tunakuja kunywa maji ya Kilimanjaro kesho. Kesho sio tunacheza mechi, tunakunywa maji ya Kilimanjaro. Sasa tusiposhinda, namwambia Sauli, namwambia huyu shetani, shetani kidogo hayuko sawa. Maana siwezi kwamba kwanza shetani mpaka mashabiki wote wa Yanga akizao zinadunda dunda kama mpira wa kona. Sawa, akizao zinadunda dunda. Kesho Simba tusiposhinda sio chini ya goli 7, malaika sema toa hadi yangu, huyu asikie. Nitoe. Nitoe. Nitoe hadi yangu.
Anakusikia.
Sasa naomba Yanga wote tusiposhinda goli 8, Yanga wote sawa, naomba wachukue panga. Wachukue panga. Wachukue panga. Alafu wanivue nguo zote hapa hadharani. Wanivue nguo zote hapa hadharani. Alafu waanze kunikata mkono mmoja baada mwingine, mikono yote miwili wanikate, mimi niwe Chiba. Na serikali isiingilie. Juma Mlilo ndio kamanda mkuu wa nchi hii au kamanda mkuu wa Samia, naomba asiingilie. Hii ni mambo ya ubaya ubwela. Gusa achia sasa kwa ubingwa, shikamoo.
Umesikia anachokisema? Ndio maana nasemaje? Huyu anaongea vitu vya haya, ana wachezaji gani? Unakuuliza swali, una mchezaji gani pale kati? Una mshambuliaji mmoja kwanza. Una mshambuliaji gani?
Hao waliobadilishwa uraia.
Ah, no, wale sasa hawa watu wanabadilisha wazi bila vipanya vile. Simba na wachezaji na wao na mapanya. Nataka nikwambiaje? Huyu Kibu Denis nilimkagua vizuri, Kibu Denis na vidonda vya tumbo, hataki kuongea na kuogopa kuachishwa kazi. Ateba ni mfupi, hawezi kufunga magoli ya vichwa. Huyu kocha wenu hana hamna chochote, Simba mbovu. Simba hamna kitu. Na sisi Simba nini kwa mmoja, tulia kwanza. Tulia wewe, sio unataka kuongea. Yaani katika timu ambayo itakuja kuharibu ni mbovu ni Simba, sio Yanga. Unamjua Max? Ndio mwandishi wa habari. Max huyu mmoja sasa wachezaji wote wa Simba. Huyu mmoja. Heri Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi, Baba Rabiat. Naomba washabiki wa Simba wote wawe mbilikini. Naomba wachezaji wa Simba wote wavunjike hata miguu. Ushuke hata daraja. Simba kitu gani?
Hapana. Amesema kwamba kamwomba Mungu, kamwomba Mungu. Na mimi nasema hivi, Mungu hawezi kupokea dua la shetani. Na ndio maana shetani alimlaani. Sawa. Kwanza zile fahamu shetani kalaaniwa. Na wewe sasa unaweza kalaaniwa. Mashabiki wangu wote pia wamelaaniwa na Mungu. Sawa. Kwa hiyo hizo dua zote hizo haziwezi kutukubalia. Sasa niwaambie, kesho sio Simba tunashinda, sio shida goli 8. Aziza, huyo Aziza yule. Aziza asili yake sema anatumia mkongo, mnafahamu? Aziza anatumia mkongo.
Mlinzi tena.
Aziza anatumia mkongo. Huyo mkongo sasa hivi nguvu zake zimeisha.
Ngoja ngoja ngoja. Nimesubiri. Wewe na Tabora mnacheza vipi?
Tarehe 2.
Naweka wapi?
Ah,
Okay, tulia. Ahadi naenda hiyo.
Inaenda.
Tarehe 2. Wewe Kizengere ni hapa hadi. Tulia. Wewe na Tabora mnacheza vipi?
Tarehe 2.
Mama yangu kampeni tena ya sura. Simba anafungwa sio chini ya goli 3. Kama mimi bingwa nimewekwa na Tabora. Hasari wale Simba ndiye aliwafunga KMC walikuwa hawajajipanga. Tarehe 2 washabiki wa Simba ni wale vitambaa mapema kwa ajili ya kujifunza. Weka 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 malaika weka washabiki wa Simba Binyomo weka mabeberu weka Simba mbovu Shabalala na vidonda vya tumbo. Umediari mwenyewe anaongea kama kukutu hamna kitu. Weka ingereza hapa weka. Yo ma wewe chonka boto kampeni ya siri. Nasema hivi, Simba akifunga Tabora, Simba akifunga Tabora naweka hadi hii hadi tetereke. Simba akifunga Tabora, Simba akifunga Tabora, Naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wasiniogope kaka, unajua ile panga lile la chini, wachukue lile panga waende kwenye rami katikati, wasimamishe gari, walina ile panga walisugue, panga lisuguliwa kwenye rami, alafu wachukue mguu wangu waweka kwenye mti wa umeme, wanikate mguu, wanikate mguu, alafu huo mguu watuambie kisambu. Na mkono somaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam, na mpaka leo kuna amani. Jumanne Muliro mmoja ni sawasawa na makamanda 10,000 wa Kimarekani. Ashaye kupiga mtu umeme akaupasua, ana nguvu za kutosha. Ee Mungu mbariki kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani. Akisikia hilo swala kuwa Baba Rabiat wamemkata mguu, wasio mguu wametuambia kisambu, hilo swala asiliingilie kama Simba atamfunga Tabora.
Au unasemaje? Utaingilia swali. Yanga anacheza nini?
Yanga.